Mwananchi hapa nimekutana naye, dada yangu huyu anatokea maeneo ya Mbezi, yupo hapa katika kituo cha mabasi cha Makumbusho. Atatuambia anaitwa nani, lakini pia anazungumziaje nauli kuweza kupanda kutoka katika eneo lao la Mbezi ambayo yenyewe pia imepanda. Atatuambia shilingi ngapi ya zamani na sasa hivi ni shilingi ngapi kwake. Jina?
Naitwa Eva, natokea Mbezi ya Kimara. Nauli ilikuwa shilingi 600 kutoka Mbezi hadi Makumbusho. Kwa sasa hivi nauli ni shilingi 700. Kiukweli inatuumiza kwa sababu kama nauli imepanda, ina maana kwamba sisi mishahara inatakiwa ipande. Sasa mishahara haijapanda. Ina maana kwamba sisi hela za ziada tunapata wapi? Ina maana serikali itakiwa ifikirie mara mbili.
Wakati mwingine wanasema kutembea sasa inakuwa haina ulazima, lakini ina ulazima pia kutoka na kwenda kutafuta 200 300. Wewe katika biashara zako kilichokuleta huku labda ni biashara ama pia matembezi ya kawaida?
Mimi nimekuja kwenye biashara. Nimekuja kwenye biashara. Nilikuwa nikitoka hapa nielekee Kariakoo. Sasa ndio hivyo, nauli zinakuwa kubwa. Utoe Kariakoo ubebe mzigo bado nauli vile vile ulipie mzigo. Kwa hiyo mambo ni kama hivyo. Kama nauli zimepanda ina maana kwamba za abiria, ina maana za mizigo pia wanapandisha.
Kwa hiyo kila siku ni unakwenda kufuata mzigo Kariakoo na kupeleka Mbezi?
Ndio.
Inakulazimu kutumia nauli?
Na ni lazima kutumia usafiri kila siku. Lazima nitoe mzigo sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima nitumie usafiri. Kwa hiyo nauli zilivyopanda ni swala lingine.
Labda una neno gani kwa serikali sasa?
Ifikirie kwamba kama inaweza ikafanya, yani wakaongea na wamiliki, maana wanasema wamiliki ndio wanaosema kwamba wanatumia mtaji mkubwa sijui kwenye vyombo vya maana. Nilikuwa nasikiliza wale hawa mambo ya usafiri kwamba muongea na wamiliki kwamba wanasema kwamba wanatumia gharama kubwa kwenye kuwekeza, ina maana kwamba pia wapate na wenyewe hivyo hivyo kikubwa hao. Sasa gharama kubwa inakuwa kwenye mtaji afu wanapata kidogo. Lakini pia na sisi kwa wananchi tupo wa hali tofauti tofauti. Je, mnatufikiriaje?
Kwa majina naitwa Amani Silas, lakini kwa kifupi kabisa ni changamoto ambayo inatokea kwa sababu abiria amejiandaa kwa nauli yake ile ile. Kwa hiyo unakuta muda mwingine ni ngumu kukubali matokeo kwamba nauli zilishapanda na zikatangazwa. Changamoto kubwa, mwingine anaweza kukubishia asitoe nauli, lakini mpaka pale utakapomuonesha tiketi ndo anaridhika kwamba nauli imepanda, au atokee abiria mwingine amwambie kwamba hii nauli imepanda ndo anakuwa anakubali, au la sivyo lazima umtoe taarifa ya LATRA kupitia vyombo mbalimbali ambavyo vimeshachapishwa. Kwa hiyo kwa kifupi tatizo linakuwa ni kubwa, na tatizo hilo linatokana na uelewa mdogo wa kufuatiliaji wa taarifa au kutozingatia taarifa, ndio vitu vile ninavyoviona.
Kwa hiyo katika tangu asubuhi mlishaombwa bwana mimi na 500?
Mara nyingi sana. Ni mara nyingi sana. Ni abiria wengi sana wanaofanya hivyo. Nadhani kishapita wiki mbili ndo itazoeleka.
Naitwa Mary Kasiani Mikulo Kapilima. Ninatokea Gongo la Mboto, sehemu inaitwa Chuo Lada. Kwa ajili ya matatizo ya nauli, kupanda kwa nauli ni kitu cha kawaida, lakini kutokana na hali ya uchumi unakuta kipato chetu ni cha chini, ila lazima tupate serikali inavyotaka. Kwa kweli leo tumepandishiwa ghafla nauli. Kunakotoka huwa nauli shilingi 500, lakini leo nimepandishiwa 800 kutoka Chuo Lada mpaka Gongo la Mboto. Tunatii masharti ya serikali, lakini kutokana na hali ngumu ya uchumi, na ndio maana watu wanalalamika. Unakuta mtu ana kipato kidogo anaongezewa majukumu zaidi na zaidi, ndio maana watu wanalalamika.
Sawa, wito wako sasa ni upi kwa wananchi na abiria kwa ujumla? Nauli ndio zishapanda. Sasa wito wako ni upi kukabiliana na hali hii?
Kwa kukabiliana na hali hii, tunaomba tuvumiliane, tuweze kufanya hivyo, tulipe nauli. Pia na serikali naomba itusaidie, ituwezeshe kama wafanyakazi waongezewe mishahara ili tuweze kukidhi mahitaji yetu katika maisha.